Tunaotaka kuvua magwanda, tuliochoka na sare za kijeshi ambazo haziwezi kutusaidia, tuliochoka na sare ya kuitwa ukoo fulani unaokufa na kansa, ukoo unaokaa hauolewi hauowi, ukoo ambao kuna roho ya kibarua, watu ambao wameshikwa na roho la Herode. Asubuhi ya leo chukua dhabihu ya kwako, simama pale ulipo. Kuna wengine hawaeleweki, sijui wako kwenye ibada hii au ndio hawa waliokamatwa. Bado umekaa kwenye uniform ya kukaa tu mpaka tukwambie simama. Lazima ubadilishe mudi. Haleluya. Piga vigelegele, sema haleluya. Sasa wanaanza kunitia mashaka mchungaji, kama hata mpaka uambie simameni, kwa sababu tulikuwa tumekaa ni mpaka simameni sasa. Simameni sasa mketi. Ndicho mnachokitaka. Hello. Your God is bigger than. Your God is bigger than. Your God is bigger than. Hallelujah. Inua mkono wako juu, tunataka tumwabudu Mungu kwa dakika moja na tutaingia kwenye maombi hapa kwa namna ya kipekee. Na hakikisha umechukua sadaka ya kwako. Unapoenda kuomba, utaomba sana ukimwambia Mungu, ninavunja maroho yote ya vita na visasi. Nataka kwenda zaidi katika maisha ya kwangu. Nataka kwenda zaidi beyond the extra. Kuna kitu ambacho unafanya na Mungu anafanya katika maisha yako asubuhi ya leo. Haleluya. Inua mkono wako juu na tunataka tumwabudu Mungu wetu. Na achilia roho yako kabisa kwa namna ya kipekee na kwa namna tofauti. Acha nguvu ya Mungu ikapate kuonekana katika maisha ya kwako. Haleluya. Ninataka kuomba kwa ajili ya kwako asubuhi hii. Inua tu mkono wako juu. Inua mikono yenu juu kwa furaha, kwa moyo wa ujasiri na kwa machozi ya rohoni. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante kwa asubuhi ya leo. Umelituma neno lako, nami nimesikia ukisema na moyo wangu. Ninakuja mbele za uso wako nikiomba toba na rehema. Yamkini nimekutenda dhambi, kuna mahali sikwenda sawasawa na uweza wa neno lako na mapenzi yako, e Bwana, nikakutenda dhambi. Leo ninasimama mbele za uso wako, ninaomba rehema, e Bwana, unisamehe, unioshe kwa damu yako ya thamani. Leo ninasimama, ninatamani kutoka ndani ya moyo wangu kwenda zaidi ya mawazo ya familia, kwenda zaidi ya maono ya kitaifa, kwenda zaidi ya maono ya serikali, kwenda zaidi uwezo wa kitaaluma, kwenda zaidi ya uwezo wa kifedha, kwenda zaidi ya uwezo wa umri. Ninaamini asubuhi ya leo, ninataka asubuhi ya leo, ninatamani asubuhi ya leo kwenda zaidi. E nafsi yangu, uende zaidi. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu na uende zaidi kwa damu ya Yesu. Maroho ya kufanana, roho la Herode linalofuatilia maono yangu, linalotaka kufisha maono yangu, leo ninasimama kwa maombi na kwa sadaka, ninafuta maneno yote niliyowahi kutamkiwa au kujitamkia kwa sababu ya roho la Herode. Kila laana ambayo nimewahi kuapizwa asubuhi ya leo ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila neno baya linalotokana na roho ya Herode, au nimetamkiwa na baba yangu au mama yangu au wazazi wangu au vizazi vilivyopita, yakatamkwa maneno asubuhi ya leo, kwa neno la Bwana, kwa maombi haya na kwa sadaka hii, ninafuta kwa damu ya Yesu Kila roho la bumbuazi, roho la kuchelewesha lililokuwa limenikamata, lililokuwa limenizuilia kwa miaka mingi katika maisha yangu, leo ninakata mawasiliano kwa damu ya Yesu. Iachie nafsi yangu. Ninaenda zaidi, ninaenda zaidi, ninaenda zaidi, ninaenda zaidi, ninaenda zaidi, ninaenda zaidi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila magwanda ya uniform niliyovalishwa ya kufanana na ukoo au ya kufanana na familia au ya kufanana na watu au ya kufanana na Watanzania wenye hofu, ninavua hayo magwanda. Mimi sio sare, kwa damu ya Yesu ninayavua, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kawaida ya wanadamu, tabia za wanadamu ninazivua leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavaa utu upya na uvaa uweza wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua sauti yako mbele za Bwana sasa, kila mmoja apate nafasi. Sijawaona waombaji hapa. Shika sadaka yako, anza kuomba. Inua sauti yako mbele za Bwana, piga kelele wala usinyamaze. Unasikia kilio, unasikia machozi, yaache atoke wala usijizuie. Unazo dakika 5 za kuomba kwenye madhabahu hii. Hebu inua sauti yako ndani ya hizo dakika 5, omba mbele za Bwana, piga kelele, usinyamaze. Omba, usinyamaze. Inua sauti yako, kemea maroho yote yanayofuatilia maisha ya kwako, laana za kila namna. Amua kwenda zaidi, amua kwenda zaidi, amua kwenda zaidi. Mwenye maono anaenda zaidi. Inua sauti yako, omba zaidi, inua kelele, omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, pokea sifa na utukufu na heshima. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya sauti za watoto wako e Bwana. Asante kwa ajili ya vilio ambavyo watoto wako wanalia katika madhabahu hii. Mungu, angalia maombi yao na machozi ya watoto wako asubuhi ya leo. Nao wameamua kwenda zaidi, zaidi ya elimu yao, zaidi ya maono yao, zaidi ya barua za ajira zao, zaidi ya mikataba waliokuwa nayo, zaidi ya maonyo ya kifamilia. Bwana, asubuhi ya leo, Mungu wa rehema, waangalia watoto wako asubuhi hii wanaong'ang'ana kwenye madhabahu yako, nami ninasimama mbele za Bwana wa mabwana. Jehova, ninakuabudu. Pokea sifa na utukufu na heshima. Ninakuadhimisha, wewe ni Mungu wa pekee. Nami ninazishika pembe za madhabahu yako e Bwana juu ya watu hawa. Ninaomba rehema juu yao. Yamkini wamekutenda dhambi, yamkini wamekutenda dhambi, yamkini wamekutenda dhambi, yamkini wamekutenda dhambi Bwana. Ninaomba rehema, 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 ninaomba rehema juu ya watu hawa. Samehe Bwana, achilia Jehova, wasamehe watoto wako asubuhi ya leo, watakase kwa damu yako ya thamani. Sikia kilio na maombi na dua, angalia machozi ya watoto wako ya Bwana walioko hapa mpaka kule nje, wote kwa majina yao, nami ninawafunika asubuhi ya leo. Baba, ndipo tunaposimama mbele za uso wako, tunaenda kuvua kila aina ya magwanda ya kuzimu, kila muonekano, kila mavazi ya uasi na dhambi. Tunavua, tunavua laana, tunavua magonjwa ya ukoo, tunavua tabia za ukoo, tunavua tabia za organization, tunavua tabia, tunavua, tunavua, tunavua asubuhi ya leo roho za laana, roho za mateso, roho za misiba, kwa dhabihu na sadaka, kwa maombi na machozi yetu ya Bwana, tunavua asubuhi ya leo maroho ya laana, maroho ya kuzimu, maroho ya uharibifu, tunavua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za giza, nguvu za mauti, laana za kila namna, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia watu hawa, toka roho la kawaida, roho la kawaida, roho la kawaida, toka. Baba, tunawaombea watu hawa, hawatakuwa watu wa kawaida, hawataenda kama kawaida, hawatatembea kama kawaida, hawataishi kama kawaida, hawatakaa kama walivyo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho la Herode lililofuatilia familia, maneno yaliyotamkwa ya laana juu yako asubuhi ya leo, niliye mchungaji na kuhani, ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunavunja kwa damu ya Yesu, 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 kila mabaya yanayosema kwenye maisha yako, kila mabaya yanayosema kwenye ndoa, kila mabaya yanayosema kwenye ukoo, kila mabaya yanayosema kwenye familia, kila mabaya yanayosema kwenye organization, kwenye biashara, ninafuta asubuhi ya leo, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes Lord, yes Father. Baba, waangalie watoto wako asubuhi ya leo, wanenee mema ya Bwana. Ninamnyunyizia kila mmoja damu ya Yesu inenayo mema. Ninamnyunyizia kila mmoja damu ya Yesu inenayo mema. Ninamnyunyizia kila mtu damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inenayo mema. Baba, naziombea familia zao. Ninatangaza ukombozi wa familia. Ninatangaza ukombozi wa maisha yao. Ninatangaza ukombozi katika njia zao na mapito yao. Ninatangaza ukombozi. Ninatangaza ukombozi. Ninatangaza ukombozi asubuhi ya leo. Baba, uwabariki watoto wako. Uwabariki mno e Bwana. Damu yako ya thamani kanene mema. Sasa uzikubali dhabihu na sadaka za watoto wako. Sasa ukubali kazi ya mikono yao. Sasa uwakubali watoto wako waliofika katika ibada hii. Sasa uziangalie dhabihu na sadaka hizi. Yale mambo waliokuwa wamejifungia, waliokuwa wametamani kufa, waliokuwa wamefungiwa riziki zao, waliokuwa mikono yao imefungwa na vitambaa vya sanda, waliokuwa wamefungiwa riziki kwa kufanyiwa ibada za mazishi. Baba, ninafuta asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. Ninawatangazia ukombozi. Zibariki dhabihu na sadaka hizi ya Bwana. Kubali dhabihu zetu, kubali sadaka hii Bwana, kubali maisha ya watoto wako, na wabarikiwa waingiapo, na wabarikiwa watokapo, na wavalishe utu upya na maisha mapya katika njia zao na mapito yao, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako juu. Bwana nasikia kwa na mimi e Bwana. Inua mkono wako juu, pokeeni mbaraka wa Bwana. Na wachungaji wainue mikono yao kubariki watu hawa. Bwana Mungu awabarikieni na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Tangu leo tumewavika mavazi mapya. Tumevua magwanda ya kufanana katika maisha ya kwenu. Tumeondoa uchumi wa kufanana. Tunaondoa uteka wa kufanana. Tunaondoa tabia za kufanana. Tunawavika tabia za mbingu. Na mfanane na maono yenu. Na mfanane na maono ya kwenu. Mungu Mwenyezi awape kibali na neema. Leo tunawavika kibali kama kibali cha Esther. Ninakuvika kibali kama kibali cha Danieli. Tunakuvalisha kibali kama kibali cha Yusufu.
Katika mabilioni ya watu wewe ukachaguliwe. Katika mamilioni ya watu wewe ukachaguliwe. Katika malaki ya watu wewe ukachaguliwe. Katika maelfu ya watu wewe ukachaguliwe. Katika mamia ya watu wewe ukachaguliwe. Katika makumi ya watu wewe ukachaguliwe. Tazama, tumekuvika kibali cha kuendelea mbele, na uende zaidi ya maono ya familia, na uende zaidi ya maono ya organization, na uende zaidi ya maono ya kitaifa. Kaskazini uende zaidi, mashariki uende zaidi, kusini uende zaidi, magharibi uende zaidi. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa kuwa Mungu wako ni mkuu kuliko vyote, utayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Ubarikiwe na mbingu, ubarikiwe na Mungu aishie. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumekutangazia baraka. Sema amen. Mungu akubariki sana. Nataka nikwambie tangu leo tunatangaza utofauti katika maisha ya kwako. Enenda kwa amani.